Unaendeleaje?
Baba, mimi naendelea vizuri.
Nyumbani kwako kuna nguvu za giza kali sana.
Ni kweli kabisa.
Kitu kama paka ambaye inakaa pembezoni kwenye eneo unakaa.
Ni kweli kabisa baba.
Unaweza tuambia zaidi?
Yaani pale ninapokaa mara nyingi paka wako wengi, ila kuna paka mmoja ambaye ametushangaza, alikuwa eneo la sinki liko pale. Huyo paka alikuwa kama mlemavu. Watu wakamshangalia, watoto tayari wakaanza kumpiga.
La issue ni mtu mmoja mwanamke. Mwanamke mmoja na yeye ani kama akipita kwenye mazingira kama amelemaa mguu, mama mzima. Na ndio maana uliona hii paka iko hivyo, kwa sababu shida ni hiyo hapo. Iko mahali hapa, mahali mnakaa, kuna barabara inaenda huku. Ukisogea mbele kuna barabara inaingia huku, unakutana na sehemu kama kuna kistendi.
Ndio.
Watu nile kama wanauza mihogo na maandazi.
Ni kweli baba, ni mazingira hayo. Ndio, hapo hapo baba.
Hiyo mahali kuna mtu mmoja mama
Ndio.
ambaye ni like kama akitembea mguu wake anachechemea. Hapo ndio kuna shida ya hii roho ambayo mnaiona, na ndio maana mahali mnakaa kuna mashindano mengi baina ya watu mnaishi kwenye hiyo eneo.
Ni kweli kabisa. Ndio baba.
Naweza tuambia zaidi?
The man of God has given her direction about the source of powers of darkness in her home, and now she's going to explain.
Yaani mazingira yetu baba yako hivyo, yani kuna kama yani mambo ya kishirikina shirikina hivyo, yani mapaka manini usiku, mijusi hivyo. Sasa hilo lipaka lilipokuja juzi likazagaa pale, lilikuwa kama limevunjika mguu. Alafu sasa ile yani sisi tuko mazingira yale tunausali hapa, tuko kama watu watano au sita. Tukiwa sasa wao wanasema haya na tumuone huyo Mungu wenu. Basi na mimi ilivyokuwa majuzi ikawa imenitokea shida ile, ikanitokea shida ya mguu. Niliumia sana baba mguu, yani niliumia kiasi kwamba baada ya kumuona yule paka nalia kabisa, na nasema mpigieni baba yangu simu, mimi nakatwa mguu, kama nitapelekwa hospitali huu mguu lazima utakatwa.
Baada tu ya kumuona paka sasa.
Ndani nilikuwa na mafuta yako tu, kila nikiingia ndani nachukua mafuta na paka nachukua, yani nilishindwa hata kufanya chochote, nikaingia ndani nikala ndani ya siku mbili mimi niko napaka yale mafuta huku.
Kwa hiyo ndo swali lako ulitaka kuuliza sasa hivi, ile ambalo nabii ameshakuwahi.
Ndio baba, ndio baba.
Wow, pigie simu.
Kwa hiyo
Thank you, Jesus.
mume wangu alichokuwa anasubiri ni kumshahara tu ukitoka tupate hela twende hospitali. Mguu unaniuma baba, ukiangalia hauna tatizo lolote kwa macho, lakini naumia mpaka siwezi kutembea. Mpaka majirani wanakuja wananisaidia kuosha vyombo, kupika. Ndani ya siku mbili siinuki. Na kunywa chai nimepiga magoti, kukaa siwezi kulala, napata shida.
La issue ni hii paka ambayo kuna mtu nimekuambia anatembea kama amechechemea, lakini mtu mwanamke, kwa sababu hii mazingira na inatoka hapo mahali mnakaa, ukisogea kidogo unaenda kona, kuna hiyo stendi.
Ndio.
Watu wanauza hiyo maandazi, sio maandazi na wamama wanachoma.
Ndio hapo hapo ndio. Na mimi niko hapo hapo.
Wanachoma miogo, na wewe uko mahali hapo.
Ndio, ndiko hapo hapo baba.
Kuna mtu mmoja ni kama ni Muislamu anavaa hijabu.
Ndio.
Ni ngoja nisiongee mengi.
Yupo baba.
Tunaishia pale. Mungu ameshakata. Amen.
Amen.
Nisaidie baba.
Sasa hiyo kodi ningeifungua ningemaliza kila kitu. Sasa si bora tuishie pale alafu uponywe.
Nisaidie baba. Yaani hiki unachozungumza hiki ndicho nilichokiona ndani ya hizi siku mbili. Maana nilipokuwa nimelala kitandani, nilikuwa naomba Mungu nisaidie nifike siku ya Ijumaa, hata kama nitakuwa bado naumwa hivi, nitachukua hata bodaboda nifike pale kanisani. Wakati nimelala baba, niliota kwamba umekuja pale. Hukuingia ndani ukasema ndani kwangu ni kuchafu, ulishia sebuleni. Nikaomba baba, naomba unisaidie, ukasema nitaishia hapa, siwezi kuingia ndani kwako ni kuchafu sana. Ndio ikawa imeisha hivyo baba.
Ndio maana umesikia Mungu amekata huu nabii.
Ni kweli kabisa, na wewe ulishia hivyo hivyo, ukasema siingii ndani kwako ni kuchafu. Naomba baba unisaidie. Yaani niliomba sana, nikasema ni Ijumaa ya leo, hata kama nitakuwa nimezidiwa nitachukua bodaboda mpaka nifike kanisani.
Mchawi wako atakufa.
Amina baba.
Amen. Amen.
Paka inayokosomoa ikawe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Of Jesus Christ.
Chochote kinachokutesa
Whatever is tormenting you, it shall not prosper.
hakitafanikiwa maadamu Mungu anaishi, ambaye amekufa kwa ajili ya watu wake.
As God lives, who died for his people,
Lazima watu wafunguliwe.
people must be set free.
Na nitafungua na watu wa mji huu
And we shall set free the people of this town and people of that,
na watu wa boma hilo ili wawe huru.
so that they can be set free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo utafunguliwa.
Today you shall be set free.
Lakini tutatamka pia,
But we shall declare
kuna mtu mmoja naye pia ni mzee,
there is one person, and he's an old man.
Ndio.
anapendelea kupita hii mazingira, anakaa kwa mbele kidogo pale mlipo.
He's just from your locality.
Ndio.
Anavaa msuli, ni mtu mzima, lakini ni mshirikina, ila moto leo
Ndio baba. Ndio.
But the fire of God, the
utamshukia.
Ndio baba, ni kweli kabisa.
fire of God will be upon him.
Moto shukie!
Fire! Fire, we declare fire.
Kila anayekuroga
Whoever is bewitching you
hawezi kufanikiwa.
will not prosper.
Kwa hiyo unataka kupona siku ya leo.
Ndio baba.
Kwa hiyo swali lako ilikuwa ni paka.
Yaani swali langu lilikuwa ni hilo baba, na ule mguu, na baada ya kuendelea kuomba na yale mafuta na ulivyokuja kusema vile, mimi siku iliyofuata nilipona, kila mtu alishangaa. Sikwenda hospitali na wala mguu wangu haujakatwa.
Kwa hiyo umepona.
Nimepona kabisa baba. Yaani sikuwa hivi.
Basi ngoja tushughulikie na paka mtu.
Amina baba.
Inua mkono wako mahali uliko. Say fire!
Fire!
Sema kila uchawi ambao uko kinyume changu kuanzia leo, fagia fagia hii, tunaagiza bomu la moto.
Every witchcraft which is against me, as from now, this fire, fire today, set fire. We are setting fire.
Say bomu la moto. Inua tu mikono yako.
She's being delivered. She's being delivered. Powers of darkness.
Kila mguu
Powers of darkness.
kwa jina la Yesu Kristo. Go, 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 go.
In the name of Jesus.
Kila nguvu ya giza ile kwenye mguu.
Every powers of darkness. Powers of darkness.
Go, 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 go. Kila nguvu ya giza.
Powers of darkness.
Sogea hapa. Upo huru kuanzia sasa.
You have been set free in Jesus' name.
Go, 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 go. Go, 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 Jesus Christ.
She's being delivered.
Free. Amen.